Ya kitaifa ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua rasmi mipangilio ya kusitisha ueneaji wa itikadi kali ili kukabili visa vya kigaidi katika kaunti hiyo. Triza Auma ametuandalia taarifa hii na hii hapa uisikilize.
Ni katika msimu huu wa uchaguzi mkuu ambapo mashirika mbalimbali ya kijamii yameshirikiana na serikali ya Kenya pamoja na serikali ya kaunti ya Kilifi kupambana na vita vya kigaidi. Akiongoza uzinduzi rasmi wa mipangilio ya kukabili ueneaji wa itikadi kali, kamishna wa kaunti ya Kilifi Kutwa Olaka amewaonya vikali watu wanaokusudia kutekeleza vita vya kigaidi kwa kusingizia dini.
Wakati tuna kuwa na mazungumzo ya kupambana na mambo ya ugaidi, lazima tujue ya kwamba hii si mambo ya dini, lakini ni mambo ya watu ambao wamepotoshwa, wanatumia tu dini kama kisingizio kutafuta yale malengo yao, ya kwamba tumefanya trainings za nyumba kumi ambazo tuko na sublocations 179 na locations 60.
Uzinduzi ambao ulipokea ushirikisho baina ya shirika la kitaifa la kutatua masuala ya kijamii KECOSCE, ubalozi wa Danish nchini Kenya, shirika la Act Change Transform pamoja na tume ya kitaifa ya kupambana na ugaidi NCTC, unanuia kuhakikisha usalama umeboreshwa katika kaunti ya Kilifi. Olaka amewahimiza viongozi wa dini kuchukua jukumu la kueneza ujumbe wa kuangamiza matukio ya ugaidi nchini, hasa wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Hata hivyo, Kutwa ametoa wito kwa wananchi kuripoti visa vyovyote vya ugaidi pindi tu vinapotokea kupitia nambari za simu zilizoko katika kadi za usalama zilizozinduliwa katika hafla hiyo.
Kwa hivyo tumeweka reporting mechanism, na leo Bwana Commissioner ame launch security contact cards ambazo wanajamii ikiwa wataona taswishi yoyote pale nyanjani wanaweza kuripoti kwa haraka na ikaweza kuchukuliwa hatua kwa haraka na vitengo vya dola na vitengo husika.
If we are not taking care of our young people, then the likelihood of increased vulnerability for push factors to influence young people joining makundi haramu, basi itakuwa kwamba tumeipandisha. Na sisi kama department, we recognize the critical role played by women in ensuring peaceful coexistence even at family and household level. By that, tumehakikisha kwamba tunawawezesha wamama wetu kwa namna moja au nyingine kwa kupitia biashara ndogo ndogo, and majority of those that are transacting with the county government of Kilifi today in terms of business are young people and women.
Mwakilishi wa ubalozi wa Denmark nchini Kenya ametaja kuwa kuna umuhimu wa kushirikiana na jamii katika utekelezaji wa mipangilio hayo ili kuelewa changamoto zinazokumba wananchi katika kiwango cha kaunti.
We have a national strategy, but when you look at the national strategy, za zingine huwa hailengi yale challenges zenye tuko nazo kwa county. So there was a need to actually come back to ourselves, our communities, and understand what it is it that really affects us at the county level.
Triza Auma, LookUp TV, kaunti ya Kilifi.
Naam, maoni.